Moja ya matatizo makubwa katika nchi yetu kwenye mpira ni management. Nasema kila siku, management ya mpira katika nchi hii is a problem. Sasa huwezi kwenda kugombana na watu kwa sababu unajua utakwenda kugombana nao, sababu ni watu wanaongoza mpira pasipokuwa na uweledi wa mpira. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba anachosema Ahmed Ally ni pure propaganda, sicho wanachofanya viongozi. Yaani ukiangalia kwa akili ya kawaida, anachosema Ahmed Ally ni kuwapacify wanasimba, yani kuwarudishia matumaini pasipokuwa na matumaini. Yaani kama anawapaka mafuta kwa nyuma ya mgongo wa chupa. Huu ndio ukweli.
Kwa mgongo wa chupa.
Lakini wanachofanya viongozi sio anachosema yeye. Kwa maana gani? Kwa mfano, Simba hii inakwenda kujipanga kucheza na Yanga, lakini ukiangalia trendi ya Simba na trendi ya Yanga, inawezekana ni dabi. Dabi inaweza ikaleta matokeo ya aina yote ambayo huyategemei.
Yeyote. Yeah.
Hiyo ndiyo dabi. Lakini unapoanza sasa kuchukua uzito wa Yanga na uzito wa Simba kiufundi, Simba has no match to play to Yanga. Huo ndio ukweli. Kama mtu anakataa, anataka, mimi si Simba yule wa sijui nisemeje. Mimi ni mweledi, ni msomi, ni mtu naweza nikaongea ukweli bila, haimaanishi kwamba mimi nikiongea ukweli siipendi Simba. Naipenda Simba mno kuliko hata hao wanajifanya wao wanapenda Simba. Lakini naongea kwa uchungu kwamba tumefika mahala tumepotea kwenye usajili wa madirisha yote mawili. Matokeo yake Yanga ina level kubwa kiufundi kuliko Simba. Unapokuwa unacheza bila washambuliaji, unakwenda kupataje magoli? Angalia magoli ya Simba yalivyo magumu wanapocheza na timu. Kwa sababu gani? Most of the players wale wote wa mbele ni midfielders. Hakuna mshambuliaji hata huyu. Sasa unaposajili kwa staili hiyo, hauwezi kwenda kuwaambia watu tena mimi nataka kwenda nusu fainali ya ubingwa wa Afrika, nataka kwenda fainali. Ni kwa sababu umekosa weledi. Na ndio maana nikasema kama wewe si mweledi wa mpira, shirikisha weledi, kwa sababu Simba ina weledi wengi wa mpira. Kuna dhambi gani kumwita mtu ambaye anajua mpira kama King Kibaden? Bwana, sisi tunataka kusajili, hebu tusaidie hapa, kuna aibu gani? Na kwanza hakuna mtu atakayejua. Mmemwita ninyi kama viongozi, lakini viongozi waliopo hawana weledi wa mpira. Lazima tukubaliane, umenielewa? Hawana weledi wa mpira. Na ndio maana Simba sasa inaonekana imekosa ubingwa, na nasema huko tunakokwenda, kama hatukuwa makini sisi wana Simba, Yanga anaenda kuwa bingwa hata mara 5
Ah, bwana wewe.
kabisa.
Back to back mara 5.
Mimi hakuna jambo nimesema likawa halitokei. Tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 21 niliwaambia uwanja wa Taifa tunafungwa. Mimi nilikuwa mjumbe wa bodi, siji kesho. Zawadi Mauya akatupiga, wakamtuma
Kwa unaiona Yanga ikichukua ubingwa mara 5 mfululizo.
naiona kama yani endapo Simba hawatarekebisha timu.
Sasa ngoja.
Manake usinikoti, yani unielewe navyosema. Endapo Simba hawatafanya mabadiliko katika usajili, Yanga anakwenda kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo. Huwezi kucheza mpira bila washambuliaji. Mimi nakataa. Unashindaje bila washambuliaji?
Na hapo hapo kwenye washambuliaji, ukienda kwenye takwimu za michezo ya kimataifa, kwenye michezo ambayo imemalizika ya CAF Champions League, Simba ndio timu ambayo imeongoza kutengeneza nafasi nyingi kuliko klabu yoyote ile, lakini angalia magoli aliyofunga.
Yeah. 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 Ndio nakwambia huwezi kufunga mpira. Yaani mpira una aspect mbili tu. Lete kocha yoyote duniani haendi zaidi ya aspect mbili. Nazisema kila siku.
Ndio.
Unazuia goli lako ili usifungwe na unashambulia ili ufunge. Sasa ya kuleta midfield 442, 352, sijui whatever system you can apply. Ni katika kutengeneza haya mambo mawili. Mpira unakuzuia usifungwe na kushambulia upate mabao.
Ndio. Sawa.
Sasa hivi vingine vyote ni kama yani ukila ubwabwa Na nyama. Ile kuweka pilipili hoho, sijui vitunguu swaumu, ni mbwembwe tu.
Ni vikorombwezo tu. Yaani chakula kile kitamu.
Lakini ile nyama yenyewe ukiichemsha na chumvi utakula ni nyama tu.